Ati DCI hii ni upuzi. Mzee, unaitia nani DCI? Unaitia nani DCI? DCI ni kusema nini? Niwe nauliza DCI ni kusema nini? DCI ni kusema nini? Wewe ndiye nauliza. DCI ni kusema nini? Ama nijilete DCI? Najua mahali iko. Mimi nataka tu mniite. Nitajileta. Msinikujie. Nitajileta. Sasa wacha kuita tu DCI, ita president mwenyewe. Nione venye mtafanya. Hivyo mnasemaga mnaua, mimi ndiye nataka kuona hivyo. Nataka kuona hivyo. DCI. Wewe mkubwa ya DCI mjinga. Nani alikuwa anaua watoto akirusha Kwale? Ama mnafikiria hii dunia ni yenu, mnaweza fanya venye mnataka, si ndio? Mzungu alisema kila umbwa iko na siku yake. Siku yenu sasa imefika. Nataka kuona hivyo mnasemaga mnaua. Nijilete. Wewe mjinga unaitwa Amin. Wewe si ndiye mlikuwa mnauza watoto mnaweka Kwale? Ama unafikiria sisi ni wajinga? Mlikuwa mnafikiria sisi ni wajinga, hatujui ni nyinyi mlikuwa mnaua watoto mnaweka Kwale? Ama mnafikiria sasa mnaweza fanya venye mnafanya, mnafikiria mnaweza niue kwa sababu mko na bunduki? Hizo risasi mnaona mko nazo, hizo ni toothpick kwangu. Mnasikia? Na kama mnasema nijilete, nipigieni simu najileta. Najua mahali iko Kiambu Road. Dare me, muone kama sitajileta leo. Nataka mndee. Walai, najileta saa hii. Muniite tu, muone kama nitamaliza masaa mawili kama sijafika. Sasa wacha kusema tu DCI, niiteni State House muone kama sitakuja na ninawamaliza wote. Sasa nikikwambia mkinialika, mkiniita DCI, mimi sikuji muniulize maswali, mnasikia? Mimi nakuja kuua. Nione hivyo mnasemanga mnaua. Si mlikuwa mnaua watoto ambao hawana silaha? Sasa mimi ndiye nawaambia nitawaua. Ruto na wacha nikuambie hivi. Hivyo mlikuwa mnaua watoto mkiweka kwa wale. Unachinja watoto kwa sababu si watoto wako unachinja. Nakuambia hivi, nitachinja wako ukijiangalilia hivi na macho yako mawili. Nitachinja wako, kizazi chako chote nitachinja ukijiangalilia hivi hivi na macho yako. Murkomen ulikuwa unasema watoto wapigwe risasi, si ndio? Kwa sababu mlikuwa mnaona hii dunia ni ya nyanya yenu ama ni ya mama yako, si ndio? Mzungu alisema every dog have its day. Sasa wakati wenu umefika nyinyi umbwa. Nione hivyo mnasemaga mnaua. Mimi nataka kuona tu, si mko na bunduki? Si mko na bunduki? Nataka kuona hivyo mnasemaga mnaua. Na Ruto ufikiwe na huo ujumbe. Sasa unataka nani ati unaita DCI? Unaitia nani DCI? Sasa unafikiria mimi bunduki ni kitu ya kunitisha wewe? Unafikiria hiyo ni kitu ya kunitisha sasa wewe? Hizo ni toothpick mnakuanga mmebeba, na nataka niwaonyeshe hizo ni toothpick mnakuanga mmebeba. Nakwambia kama unajua wewe ni MP ulipitisha Finance Bill 2024, anza kuandika nini? Bill yako. Ruto nakwambia watoto wako nitaua ukijiangalilia hivi na macho, ufikiwe na hiyo ujumbe. Niona hivyo mnasemaga mnaua. Mimi nataka kuona hivyo mnasemaga mnaua. Muniite. Niliwapea siku 7 zinaisha kesho. Kesho ni date 26. Nataka State House iwekwe heavily guarded. 20 date kuanzia date 27 naweza jileta anytime. Nataka kuona hivyo mnasemaga mnaua. Aliwaambia atakuja kama mwizi. Ametuma naibu yake nikuje nimwandalie njia. Nataka kuona hivyo mnasemaga mnaua. Ukiniita hata Kahawa Barracks mahali kuna jeshi nitajileta. Niona hivyo mnasemaga mnaua. Mnaua watoto hapa kama wajinga. Shetani nyinyi. Mnaua watoto kama wenye mnafikiria sasa, mnafikiria mnaweza ua kila mtu. Si mnafikirianga mnaona mkiwa na bunduki mnafikiria mnaweza ua kila mtu. Nataka kuona hivyo mnasemaga mnaua. Kubafu ya watu. Unaita DCI ifanye nini? Ita president mwenyewe kubafu wewe. Unafikiria mimi ni kitu ya kutisha? Unafikiria mimi ni kitu ya kutisha? Ama kila machini. Sasa nataka kuona hivyo na mnaniweka, nataka kuanza kesho. Nataka 22, niliwapea siku 7 zinaisha kesho. Tupatane State House. Nataka mchukue hata reinforcement, muite hata Baduku. Na mchukue hata ya hiyo mnasemaga ni America ati ndio baya. Niona hivyo mtaniua. Niona hivyo nasemaga wacha tupatane. Nilisema najileta na sijabadilisha. Kuanzia date 27 najileta State House. Niona hivyo mnasemaga mnaua. Takataka ya watu. Mnaua watoto wenye mnataka huku. Ilifanyika makosa gani kusema hawataki Finance Bill 2024? Alisema watoto walisema tu reject. Sasa nyinyi mnaona nyinyi ni Mungu wa hii dunia, mnaanza kupiga watu risasi venye mnataka, mnakatakata DCI, nyinyi mlikuwa mnakatakata watoto mnaweka kwa wale. Sasa wakati wenu umefika na wachinja, na nitachinja watoto wenu mkijiangalia hivi na macho. Niona hivyo mnasemaga mnaua takataka ya watu.